Shukrani sana, lakini pia asanteni kwa mwitikio wenu, na mnajua kilichotuleta hapa, lakini kabla hatujaja hapa kuna jambo limetokea kama nilivyosema. Cha kwanza kabisa natuma salamu zangu za pole kwa wahanga wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na hichi kilichotokea kwa kuporomoka lile gorofa pale Kariakoo la wafanyabiashara. Na bahati mbaya ni kwamba watu wengi ambao walikuwa pale ni watu wangu wa karibu, na kuna vifo vimetokea vingi ambavyo viko pale, lakini cha kushukuru ni jinsi ambavyo serikali imetoa ushirikiano kwa wafanyabiashara, lakini pia wamekuwa na sisi bega kwa bega toka jambo linavyotokea, lakini mpaka sasa hivi wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kikubwa tu Mungu aendelee kutupa moyo wa uvumilivu na kuhimili hichi ambacho kimetukuta kama wafanyabiashara. Naamini hili litapita na kazi zitaendelea kama kawaida, japokuwa imeniuma sana kwa sababu ukija kuangalia watu wametoka makwao kwa ajili ya kwenda kupambana, lakini mipango ya Mungu pia kama ilivyotokea huwezi kupingana nayo, ndio limetukuta hilo jambo tukiwa kazini. Lakini kikubwa kama nilivyowaambia, nashukuru sana serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya sita, mama yuko bega kwa bega pamoja na sisi, na ndio maana amekuwa mtu wa kwanza pia kuliona hilo tukio mapema na mpaka ametupa pole. Nimshukuru sana na tumezipokea pole zake, na bado anaendelea kuonesha moyo wake wa upendo kwa wananchi wake. Hilo ni moja kati ya kitu ambacho kinanitia nguvu sana na kuendelea kuwa na imani na mama yetu. Lakini pia hatuwezi kuacha kuendelea na majukumu yetu ya kila siku na majukumu ambayo yanaendelea kutupa kipato hapa duniani. Kwa hiyo naweza nikamkaribisha ndugu yangu hapa kabla sijaendelea, ili aweze kuongea moja au mawili yoyote kuhusiana na jambo letu ambalo limetuleta hapa.
Asanteni na Watanzania wote, tunaendelea kuwapa pole kwa yote ambayo yameenda kutokea, yaliyotokea Kariakoo leo. Tunaungana nao watu wote ambao wamepata majanga. Kwa majina mimi naitwa Mr. Jackson, ni marketing manager wa Festival Wine, lakini pia ni afisa mawasiliano wa Festival Wine, kwa maana Festival Wine inatengenezwa na Kisitu Company Limited. Leo jambo letu ni moja tu, kuwakaribisha Watanzania katika uzinduzi wetu wa banda letu ambalo linapatikana hapa Coco Beach, ambalo ni banda letu ambalo litapatikana hapa kila siku na huduma zitafanyika hapa kila siku. Leo tarehe 16 ndo tunalizindua kwa kuwepo na wasanii mbalimbali watakuwepo hapa wakitoa burudani, lakini pia wageni waalikwa mbalimbali watakuwepo hapa. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuja hapa katika fukwe za Coco Beach kupata vinywaji ambavyo havina madhara na kwenye afya za Watanzania. Kwa maana Watanzania wengi tuna uoga wa kunywa vitu kama waini, lakini kupitia Kisitu Company Limited wamekuletea hii Festival Wine, wamekuletea hapa Coco Beach kwa bei ambayo itakuwa ni rafiki, ambayo kila Mtanzania ataweza kuimudu. Kwa mfano, chupa hii hapa kubwa kabisa hapa Coco Beach tunaiuza shilingi 10,000 tu. Hemu vuta picha ya ufukwe ya Coco Beach na watu ambao huwa wanavyovuta picha kwamba ukifika Coco Beach kinywaji chochote ni gharama kubwa, lakini sisi tunataka Mtanzania yoyote asiogope sasa kunywa waini, na sio waini tu, anywe Festival Wine akija Coco Beach hapa kwa shilingi 10,000 tu kwa chupa hii. Lakini kama itoshi, pia tumeona tuwe na glass ile waini ya kupima kwa yule ambaye atojisikia kunywa sana, tutakuwa tuna glasi ambayo itakuwa ni shilingi 3,000. Glasi kama unavyoiona hii itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa maana ya kwamba leo tutakuwa tunazindua kitu special kabisa hapa kwa ajili ya hiyo waini ya kupima ambayo haitotoka kwenye chupa hii, itakuwa ina kitu special ambacho leo tunakizindua hapa. Muda sio mwingi tutakuja kukionyesha kwa Watanzania waini yetu ya kupimwa imewekwa kwenye package gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa Coco Beach. Ukifika hapa unaweza ukaja kwa wale wanaokuja Coco Beach, panaitwa Coco Beach Mihogo, karibu kabisa na banda la Aslay Mihogo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hiyo Watanzania wote sasa uwe ni muda wa kuto kunywa vile vitu vikali, kuunguza maini. Wanywe waini sasa ya Festival Wine, kwa sababu imekuja na bei ya Watanzania. Una 10,000 ya chupa, hata 3,000. Kwa hiyo langu ndio hilo, niwakaribishe sana. Karibuni sana Coco Beach Festival Wine. My wine, my life style. Asanteni.
Shukrani sana, lakini pia asanteni kwa mwitikio wenu, na mnajua kilichotuleta hapa, lakini kabla hatujaja hapa kuna jambo limetokea kama nilivyosema. Cha kwanza kabisa natuma salamu zangu za pole kwa wahanga wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na hichi kilichotokea kwa kuporomoka lile gorofa pale Kariakoo la wafanyabiashara. Na bahati mbaya ni kwamba watu wengi ambao walikuwa pale ni watu wangu wa karibu, na kuna vifo vimetokea vingi ambavyo viko pale, lakini cha kushukuru ni jinsi ambavyo serikali imetoa ushirikiano kwa wafanyabiashara, lakini pia wamekuwa na sisi bega kwa bega toka jambo linavyotokea, lakini mpaka sasa hivi wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kikubwa tu Mungu aendelee kutupa moyo wa uvumilivu na kuhimili hichi ambacho kimetukuta kama wafanyabiashara. Naamini hili litapita na kazi zitaendelea kama kawaida, japokuwa imeniuma sana kwa sababu ukija kuangalia watu wametoka makwao kwa ajili ya kwenda kupambana, lakini mipango ya Mungu pia kama ilivyotokea huwezi kupingana nayo, ndio limetukuta hilo jambo tukiwa kazini. Lakini kikubwa kama nilivyowaambia, nashukuru sana serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya sita, mama yuko bega kwa bega pamoja na sisi, na ndio maana amekuwa mtu wa kwanza pia kuliona hilo tukio mapema na mpaka ametupa pole. Nimshukuru sana na tumezipokea pole zake, na bado anaendelea kuonesha moyo wake wa upendo kwa wananchi wake. Hilo ni moja kati ya kitu ambacho kinanitia nguvu sana na kuendelea kuwa na imani na mama yetu. Lakini pia hatuwezi kuacha kuendelea na majukumu yetu ya kila siku na majukumu ambayo yanaendelea kutupa kipato hapa duniani. Kwa hiyo naweza nikamkaribisha ndugu yangu hapa kabla sijaendelea, ili aweze kuongea moja au mawili yoyote kuhusiana na jambo letu ambalo limetuleta hapa.
Asanteni na Watanzania wote, tunaendelea kuwapa pole kwa yote ambayo yameenda kutokea, yaliyotokea Kariakoo leo. Tunaungana nao watu wote ambao wamepata majanga. Kwa majina mimi naitwa Mr. Jackson, ni marketing manager wa Festival Wine, lakini pia ni afisa mawasiliano wa Festival Wine, kwa maana Festival Wine inatengenezwa na Kisitu Company Limited. Leo jambo letu ni moja tu, kuwakaribisha Watanzania katika uzinduzi wetu wa banda letu ambalo linapatikana hapa Coco Beach, ambalo ni banda letu ambalo litapatikana hapa kila siku na huduma zitafanyika hapa kila siku. Leo tarehe 16 ndo tunalizindua kwa kuwepo na wasanii mbalimbali watakuwepo hapa wakitoa burudani, lakini pia wageni waalikwa mbalimbali watakuwepo hapa. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuja hapa katika fukwe za Coco Beach kupata vinywaji ambavyo havina madhara na kwenye afya za Watanzania. Kwa maana Watanzania wengi tuna uoga wa kunywa vitu kama waini, lakini kupitia Kisitu Company Limited wamekuletea hii Festival Wine, wamekuletea hapa Coco Beach kwa bei ambayo itakuwa ni rafiki, ambayo kila Mtanzania ataweza kuimudu. Kwa mfano, chupa hii hapa kubwa kabisa hapa Coco Beach tunaiuza shilingi 10,000 tu. Hemu vuta picha ya ufukwe ya Coco Beach na watu ambao huwa wanavyovuta picha kwamba ukifika Coco Beach kinywaji chochote ni gharama kubwa, lakini sisi tunataka Mtanzania yoyote asiogope sasa kunywa waini, na sio waini tu, anywe Festival Wine akija Coco Beach hapa kwa shilingi 10,000 tu kwa chupa hii. Lakini kama itoshi, pia tumeona tuwe na glass ile waini ya kupima kwa yule ambaye atojisikia kunywa sana, tutakuwa tuna glasi ambayo itakuwa ni shilingi 3,000. Glasi kama unavyoiona hii itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa maana ya kwamba leo tutakuwa tunazindua kitu special kabisa hapa kwa ajili ya hiyo waini ya kupima ambayo haitotoka kwenye chupa hii. Itakuwa ina kitu special ambacho leo tunakizindua hapa. Muda sio mwingi tutakuja kukionyesha kwa Watanzania waini yetu ya kupimwa imewekwa kwenye package gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa Coco Beach. Ukifika hapa unaweza ukaja kwa wale wanaokuja Coco Beach, panaitwa Coco Beach Mihogo, karibu kabisa na banda la Aslay Mihogo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hiyo Watanzania wote sasa uwe ni muda wa kutokunywa vile vitu vikali, kuunguza maini. Wanywe waini sasa ya Festival Wine, kwa sababu imekuja na bei ya Watanzania. Una 10,000 ya chupa, hata 3,000. Kwa hiyo langu ndio hilo, niwakaribishe sana. Karibuni sana Coco Beach Festival Wine. My wine, my life style. Asanteni.
Sawa, kwa majina naitwa George Christopher, ni marketing manager wa kanda ya kati, kanda ya kaskazini na kanda ya ziwa. Ni kwamba Festival Wine ni wine ambayo kwanza inatengenezwa hapa hapa Tanzania, na tunaweza tukaambia kwamba ni moja wa wine bora kabisa katika historia ya nchi hii tokea ipate uhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukinywa wine ya Festival ni kwamba haina ukakasi mdomoni. Unaweza ukanywa Festival Wine kesho ukaamka ukaendelea na shughuli zako tu vizuri. Yaani maana yake haiwezi kukuletea mning'inio kwa Kiswahili kizuri, ama unasema hangover. Haiwezi kukupa hangover, lakini pia ina testi nzuri kabisa mdomoni. 100% ni zabibu. Tunaposema zabibu tunamaanisha yes, ni zabibu inaolimwa Dodoma, na kwa tafiti inaonekana kabisa zabibu inayotoka Dodoma ndo zabibu halisi, zabibu asilia, ama achana na hizi zingine ambazo watu wanaita artificial. Zabibu asilia inakuwa katika mazingira yake halisi, na sisi ndio tunaweza kuichukua na kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja kutengenezea Festival Wine. Na Festival Wine zipo mbili, kuna dry na sweet. Umeona? Kwa hiyo kama we ni mtu wa dry basi unaweza ukanywa dry, lakini pia kama we ni mtu wa sweet unaweza ukanywa wine yetu ya Festival Wine upande wa sweet. Kwa hiyo kiujumla kwa shilingi 10,000 unaweza ukaangalia kwamba ukapata chupa moja ya wine. Ukiachana na faida zingine, pia wine inasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ukiachana na hivyo, maana yake katika nyumba yako nyumbani hakikisha unakuwa na wine. Na wine ambayo ni wine ipi?
Jua sasa namna watu wanavyoipata wine kwenye maduka, inapatikanaje?
Ni Festival Wine ambayo inatengenezwa na Watanzania. Na kizuri pia kingine ni kwamba tunaposema my wine my lifestyle, tunajaribu kuweza kutengeneza hii iwe ni culture ya Watanzania. Huo ni utamaduni wa Tanzania kuweza kunywa wine na kuweza kupenda vya nyumbani.
Ofisi yetu una direct kwenye
Kwa upande wangu naweza nikawaambia kabisa kwamba tumeingia sokoni,
ukifika
TikTok.
tunahitaji ushirikiano
TikTok kwenye
TikTok man.
wa wadau wote wenye liquor store, mabaa na sehemu zote ambazo wanavyouza vinywaji baridi na vinywaji moto kuweza kuhakikisha kwamba Festival Wine inapatikana.
usitaje namba yoyote. TikTok karibu na maduka ya Juma. TikTok karibu na maduka ya Juma ndio ofisi yetu habari inapopatikana. Dodoma inapatikana
Yani milango ya kuja kufanya kazi na sisi iko wazi, lakini pia tunaweza kuhakikisha kwamba kama wewe mfanyabiashara unahitaji Festival Wine
Chamwino karibu, Chamwino karibu na
Plot number.
kokote wakati wote, wasiliana nasi. Unaweza ukatufollow kwenye Instagram, lakini pia unaweza ukatafuta namna nyingine ya kuweza kuwasiliana na sisi, tukaweza kuhakikisha tunakuletea mzigo wako kokote ulipo ndani ya Tanzania. Lakini pia kwa engo nyingine, napenda kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusupport vijana. Huu ni uwekezaji wa vijana na ni uwekezaji wa ndani, kwa sababu tunajaribu kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza ajira kwa sisi vijana kusaidiana na serikali. Lakini pia tuweze kuishukuru TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na tunapenda kuambia kabisa kwamba kama tutapita kwenye kila mkoa wowote, tuweze kuhakikisha kwamba tutapita kwenye serikali za mikoa, ikiwezekana serikali za wilaya na sehemu zote ambazo
kichupa utakibeba wewe, utakutana na dada kama wawili ndani.
Ni waseti wale wenye michako Melissa na
tunajua moja kwa moja serikali inahusika moja kwa moja. Tutaomba ushirikiano wenu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hii product ya Watanzania, vijana wa Kitanzania, inaweza kuwa ni wine namba moja katika nchi yetu. Lakini pia kwa kumalizia kabisa, kama ni kijana ulikuwa unahitaji pia kuweza kujoin us, kuweza kuhakikisha kwamba unaifikisha Festival Wine sehemu nyingine, basi milango iko wazi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunafanya kazi iliyokuwa bora. Na hii wine na ina miaka miwili, inaelekea miaka miwili. Kwa wanasema the older the berry, the sweeter the juice. Umeona wine jinsi inavyozidi kukaa muda mrefu ndivyo inavyozidi kuwa tamu. Kwa hiyo wine yetu inafuata taratibu zote za kimataifa, TBS wanalitambua hilo na mamlaka zingine zote ambazo zinashughulika na swala zima la udhibiti. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa hiyo kuanzia leo tarehe 16 mpaka utakapoweza kuona wewe ni siku gani ambayo utakaweza kuja Coco, niweza kuhakikisha kwamba katika banda la Festival Wine hapa Coco, wine itakuwa inapatikana masaa 24 pale ambapo muda wa kazi unaruhusu. Kwa hiyo nitoe hela hiyo na pia tuweze kuruhusu maswali kwa upande wenu waandishi wa habari.
Lakini pia tukiwa nataka ongelee huyu namna mtu kama anataka kuuza jumla, kuuza rejareja, namna kuipata muuzaji. Kuna muuzaji mwenye duka, mwenye anataka kuuza jumla nini, ataielezea.
Kwa majina naitwa Rachel Michael, ni afisa masoko.
Kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Natokea Kisitu Company Limited ambao ni watengenezaji wa Festival Wine. Waini zetu kwa Dar es Salaam zinapatikana maduka yote katika liquor store zote. Pia siku ya leo ambayo ni Jumamosi tarehe 16 ni siku ya uzinduzi wa banda letu hapa Coco Beach. Waini inapatikana katika ujazo wa mili 750 na lita 3. Pia unaweza kupata kwa glasi kwa shilingi 3,000, kwa chupa shilingi 10,000, kwa lita 3 kwa shilingi 25,000. Napenda kuwakaribisha wateja wetu wote. Pia waini zetu zinapatikana mikoa yote Tanzania, ambao ukianzia na Dodoma, Dar es Salaam, Singida na mikoa yote ya nyanda za juu kusini pamoja na kusini. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote, mpende vitu vilivyokuwepo nyumbani, mpende kitu ambacho kinatoka hapa nyumbani, kwa sababu zabibu ya Tanzania ndio zabibu namba 1 kwa ubora, ambayo inatengeneza wine ambayo namba 1 sana kwa ubora kuliko nchi zingine zote. Asanteni, karibuni sana.